Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Leo tulikuwa na kikao chetu cha kawaida cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023. Yako mengi ambayo tumeyazungumzia ndani ya kikao, pamoja na kuwa tumezungumzia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na pia utekelezaji wa kazi za kawaida kwa halmashauri yetu kwa ujumla. Lakini yako maeneo ambayo kama baraza imekuwa ni very sensitive katika kuyapeleka hewani na pia kuyafanyia maazimio kwenye utekelezaji. Ukiacha shughuli za maendeleo, liko jambo moja ambalo mara nyingi tumekuwa tunapozembea kwenye usimamizi linakuja linatugharimu mbele ya safari, lakini pia linagharimu maisha ya wananchi wetu na maendelezo yao walioyafanya. Moja ni maeneo ya watu kukimbilia kwenda kujenga kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ya mabonde. Kigamboni pia ina eneo moja maarufu la mkondo wa maji unaotokea maeneo ya wilaya jirani ya Mkuranga, lakini mikondo yake inapita kwenye eneo la wilaya ya Temeke na kuingia kwenye wilaya ya Kigamboni. Lakini hatimaye mkondo huo unaenda kumwaga maji eneo la bahari ya Hindi. Sasa mkondo huo umekuwa ukivamiwa mara kwa mara. Lakini pia kuna maendelezo ya barabara ya kutoka Mwalimu Nyerere iliyokuja Kigamboni, kutoka lile daraja la kuvuka bahari, nalo maji yake yameelekezwa kwenye ambalo yanakuja kwenye bwawa. Bwawa hilo ni maarufu kwa jina la bwawa la Boko. Hili bwawa sasa, kutokana na kuwa na chanzo kikubwa pia cha maji yanayokusanywa kutoka kwenye miundombinu iliyotoka daraja la Mwalimu Nyerere kuja na mkondo unaotoka Kishiwani kutoka Mkuranga Temeke kuingia kwetu, matokeo yake maji yamekuwa ni mengi yakitambaa kutoka kwenye wilaya yetu kuingilia kata ya Vijibweni, yanakuja kata ya Tungi na yanaelekea kwenda baharini. Kwa hali halisi ilivyo, ukija kipindi cha mvua kubwa, ni maelfu ya nyumba yanazama ndani ya maji kutokana na mkondo huo mkubwa. Na ukweli katika hili kunahitajika uwekezaji mkubwa wa namna ya kutatua changamoto hii ya maji kuelekea baharini. Sehemu kubwa inayoathirika zaidi ni pamoja na eneo la Magogoni, mtaa wa Magogoni kwa maana kata ya Tungi. Ninaweza nikasema 70% ya makazi ya mtaa wa Magogoni, kata ya Tungi, watu wale wako kwenye mazingira ambayo maji yanajaa kwenye makazi yao. Lakini namna pekee ambayo tunaweza kuwanusuru ni pamoja na kuwa na uwekezaji wa mkondo maalum utakaofanya maji kuyafungia kwenye mtaro mmoja ambayo hayawezi kutoka kuingia kwenye makazi. Tukiyafungia hiyo, kwanza tutayapandisha kile kina, lakini pia tutafanya spidi ya kwenda baharini kuwa kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi kwa jinsi ilivyo eneo la bonde lile liko tambalale. Kwa hiyo kabla hajafika baharini anakuwa tayari ameshaleta athari kwenye makazi. Kwa hiyo tunafanya kila njia na tumefanya azimio kwa mkurugenzi na wataalamu watuletee michoro na waandike andiko litakalotusaidia kutafuta namna ya ufadhili wenye nguvu ya fedha ambayo inaweza ikatufanya tukaweza kutekeleza swala hilo na kunusuru hayo maeneo yenye makazi ya watu wengi, basi waweze kuwa na maisha mazuri nao kwenye maeneo yao ya makazi. Kwenye hayo maeneo na pawekwe alama ambazo Watu wanaovamia hayo maeneo hawatakiwi kuvuka kwenye hizo alama na kuingia ndani ya eneo ambalo limekataliwa ni hatarishi. Lakini pia hata wale ambao tayari wameshajenga, kukiwekwa hizo alama watambue kuwa wao pia wamo kwenye eneo ambalo limekatazwa kufanya makazi. Kwa alama hizi zitamfanya mtu awe na tahadhari mawili, ni kwamba muda wowote anaweza kuja kuambiwa atoke kwenye hilo eneo, ama yeye mwenyewe aanze pia kutafuta alternative ya namna ya makazi mengine ambayo ajiandae, kwa sababu kwa vyovyote vile kadiri watu wanavyozidi kuzuia huo mkondo wa
Kwanza kabisa naomba nishukuru kwamba leo tulikuwa na mkutano wa baraza la madiwani, mkutano kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 22/23, na waheshimiwa madiwani wamepata nafasi ya kupitia taarifa za sekta mbalimbali, taarifa za fedha, taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia kuweza kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kama manispaa ya Kigamboni, na wao kuja na maoni na mitizamo mbalimbali. Moja ya mambo ambayo wamejaribu kuyatazama kwa kina na kuyajadili katika mkutano wetu ni pamoja na swala zima la mazingira, kwa maana ya utunzaji wa mazingira, lakini pia udhibiti wa ujenzi holela kwenye maeneo hatarishi. Na katika kikao cha leo wamezungumzia sana swala la wale wanaojenga mabondeni. Na katika maazimio ambayo wameyaazimia ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni hatarishi kwa makazi ya wananchi ni kuhakikisha kwamba sisi kama management tunayadhibiti kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na kuweka alama mbalimbali ambazo zitawawezesha wao kutambua kwamba hayo ni maeneo hatarishi, lakini sambamba na hayo ni usimamizi wa sheria katika kuyasimamia na uchukuaji wa hatua. Kwa hiyo hilo tumelichukua kama jambo muhimu sana, na kama ambavyo mmeona waheshimiwa madiwani wameonyesha utayari pia na wao kushiriki moja kwa moja na katika kupata pia suluhisho la kudumu kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji pia kuhakikisha kwamba yanawekewa miundombinu, ikiwa ni pamoja na eneo lile la Chaboko. Kwa hiyo hayo yote kama ambavyo wameelekeza tutaendelea kuyafanyia kazi, lakini kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, kwa sababu mambo ambayo wameyazungumzia kwa sehemu kubwa ni masuala ambayo yanahitaji pia uunganishi wa wadau mbalimbali na mamlaka mbalimbali. Kwa hilo tutalifanyia kama ambavyo wameelekeza. Lakini pia katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunaimarisha utoaji wa huduma bora kwenye sekta zote ikiwepo elimu, afya, lakini pia na miundombinu kwa upande wa barabara. Na jambo hili pia tumeliangalia kwa upana na tumechukua ushauri na maoni yao, na kuna mambo ambayo tutakwenda kuzungumza na mamlaka nyingine ikiwepo wenzetu wa TARURA, pamoja na kwamba walikuwepo katika mkutano wetu tuliwaalika, lakini bado kuna mambo ambayo tunadhani itabidi tukae nao chini na kuweza kujadiliana nao kwa kina, kuona ni namna gani tunaweza sasa kuyazingatia masuala yote ambayo waheshimiwa madiwani wameyatoa. Lakini pia kwenye masuala mtambuka ikiwepo swala la ukimwi, mmeona katika kuzungumza na kushauri ambao wameutoa, wameona kwamba ipo haja ya sisi kama manispaa kuongeza nguvu katika swala la uelimishaji kwenye swala zima la ukimwi, kwa maana ya watu kuchukua tahadhari ili kusudi kupunguza maambukizi. Jambo hili katika shughuli zetu limekuwa ni swala mtambuka. Kila tunapotekeleza majukumu yetu tunahakikisha kwamba swala la ukimwi kama ambavyo maelekezo yako siku zote limekuwa ni swala mtambuka, na tumekuwa tukihakikisha kwamba wananchi wetu wanapata elimu, lakini wanapewa ufahamu mkubwa kuhusiana na masuala ya namna ya kujikinga na maambukizi ya VVU. Lakini wameshauri pia tuone uwezekano wa kuwasiliana na mamlaka nyingine ikiwepo mkoa katika kupata nyenzo za uelimishaji. Mmewasikia wamezungumza habari ya kufikiri kupita katika maeneo mbalimbali kwa kutumia pia masuala ya magari, kwa mfano matangazo kupitia kwenye magari au uelimishaji kupitia kwenye gari na kupitia picha mbalimbali. Kwa hiyo tumeona ni jambo la msingi na sisi Tumeona kwamba ni jambo ambalo tutakwenda kulifanyia kazi kama ambavyo wameelekeza. Lakini kwa ujumla tunashukuru pia katika mkutano wetu wa leo pia tulipata ugeni wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yeye pia katika kujaribu kueleza umuhimu wa serikali katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nalo pia tumelichukua kama jambo muhimu sana la kulifanyia kazi. Kimsingi haya ndio mambo ya muhimu ambayo tutakwenda kufanyia kazi, na sisi kama management kwa kushirikiana kwa pamoja tutakwenda kuhakikisha kwamba maazimio na ushauri wote ambao tumepewa na waheshimiwa madiwani katika mkutano wa leo yanafanyiwa kazi kwa kadri inavyowezekana ili kupata matokeo.
Nashukuru manispaa ya Kigamboni kwa kunialika katika baraza la manispaa. Ni baraza langu la kwanza kuhudhuria toka nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni. Nimekwenda na nimeshuhudia kwamba manispaa ya Kigamboni inakwenda vizuri. Kwa maelezo ambayo yametolewa na mkurugenzi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameijali sana manispaa ya Kigamboni. Sasa hivi Kigamboni zina gari za kutosha kwa maana ya watendaji, ilivyoanza mwanzo tofauti na sasa hivi ilivyokuwa. Lakini sasa hivi manispaa ya Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, tuna hospitali ya wilaya, tuna zahanati, tuna shule za boarding, kuna shule za private. Lakini sasa hivi manispaa kwa maana wilaya Kigamboni tuna viwanda, tuna mashirika mengi. Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameisababisha Kigamboni kujulikana, kwa sababu aliwahi kuja kufungua kiwanda, kuja kukizindua. Kwa kitendo kile wawekezaji wengi wamejua ipo Kigamboni. Watu wengi wametamani kuja kuwekeza Kigamboni, na Kigamboni kuna ardhi ya kutosha. Kwa hivyo mipango ya manispaa kwa mara ya kwanza niliyoisikia leo kama mwenyekiti mwenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi, ni sie tulotengeneza ilani yetu, tunaridhika na jinsi ya utekelezaji wa ilani unaofanywa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Lakini yote haya hayawezi kufanyika bila kuwa na serikali imara inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo kwetu sisi tunafarijika kama Kigamboni. Lakini mimi ni mwakilishi, nimeingia hapa leo, nimealikwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Siwezi kuondoka bila kukisemea chama changu cha Mapinduzi. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anakitendea vyema chama chetu. Tuna mipango mizuri ndani ya chama chetu na mama anaisimamia. Hivi sasa tunakamilisha safu za uongozi. Sisi wawakilishi wa wilaya tumeshapatikana, na mimi namuahidi mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kuisimamia ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kufika kwa mabalozi wa mashina ni ahadi yangu kuenda kupeleka salamu za Mama Samia kwa mabalozi wa mashina. Na hili nasema nililitoa hata siku nilochaguliwa kwamba ahadi yangu kupeleka salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mabalozi wa mashina, ili waelewe kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na yeye amewapa pongezi kwa kuchaguliwa kwao. Lakini sasa kwa kuwaeleza yale ambayo ameyafanya katika wilaya yetu ya Kigamboni. Maadhimio ya manispaa yanakwenda kwa mstahiki, sisi tumeyasikiliza, Tumeridhika naye kwa maana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi na mwenyekiti wa kamati ya mipango miji Kigamboni. Tumetoka kwenye kikao chetu cha baraza na tumewasilisha mitasari ya mambo mengi yalikuwa yamejadiliwa kwenye kamati husika, ikiwemo kamati ya kudhibiti ukimwi. Na hoja kuu tumeizungumzia kwenye uhamasishaji uweze kuendelea kwa spidi kubwa kutokana na mji wa Kigamboni unakuwa kwa kasi kila siku na ongezeko kubwa la watu waamini wageni mbalimbali wanaokuja katika kufanya kazi kwenye viwanda na maeneo mengineyo. Hivyo pia inaongezeka na maambukizi ya VVU. Kwa tumeomba wataalamu wetu ile hamasa izidi kuendelea huko mitaani katika maeneo mbalimbali ya ubanda, maeneo yale ya viwanda ambao kuna namba kubwa ya vijana wanafanya kazi mbalimbali, ili kuepukana na maambukizi mapya ya VVU kwa maana ya matumizi sahihi ya kondom pale ambapo kama hawajajithibitisha kwa maana kufanya vipimo vile halali vya hospitali. Lakini shida kubwa, tunatoa hamasa pia kwa wataalamu wetu waweze kufika maeneo mbalimbali kutoa hiyo elimu. Vijana walio wengi siku hizi wamekuwa na utamaduni wa kutokutumia kondom, na hatimaye wanaona mafuta yale madogo ya nazi kwao wanaona kama ni njia sahihi kwamba hawatapata maambukizi, kumbe wanajiongopea. Kwenye jambo hilo tunaomba waachane na hizo zana, bado watumie kondom kama wanashindwa kwenda kujithibitisha afya zao. Lakini matumizi ya mafuta ya nazi au mavilainishi vinginewe kwa maana kwamba watakuwa salama, sio njia sahihi, na sisi tunahamasisha waepukane na mawazo hayo mgando, badala yake watumie njia kuu au njia sahihi.